Hello ulimwengu, hello Tanzania, hello wewe uliyetenga muda wako kukaa chini kusikiliza. Basi karibu tena hapa kwenye Bao Ndefu. Kama ilivyo ada yetu, siku zote huwa tunakaa hapa kuzungumzia moja ya soka. Dunia ina mambo makubwa sana, hasa tukizungumzia kuhusu soka. Basi huwezi kushindwa kuwataja wachezaji bora sana katika kizazi cha sasa ambao ni Cristiano Ronaldo na Lionel Messi, ambapo kwa sasa Ronaldo yupo kunako klabu ya Manchester United na Lionel Messi yupo kule Ufaransa pale Paris Saint-Germain PSG. Hawa ni wachezaji ambao wametawala soka la dunia kwa takribani muongo mmoja sasa, wakipokezana tu ile tuzo ya mchezaji bora wa dunia hadi sasa. Messi ana tuzo 7 huku Ronaldo akiwa na tuzo 5 za mchezaji bora wa dunia. Lakini kwa sasa Lionel Messi na Cristiano Ronaldo wanapitia wakati mgumu sana kutoka kwa wapenzi na wadau mbalimbali wa soka kwa kusema kuwa viwango vyao vinashuka. Kwa Cristiano Ronaldo anacheza hadi michezo 5 bila kufunga goli lolote, jambo ambalo halijazoeleka kwake, kwa sababu Cristiano Ronaldo ana rekodi kubwa sana akiwa pale Hispania kuanzia msimu wa 2014 hadi 2015. Pia katika msimu wa 2017 hadi 2018 alicheza jumla ya michezo 197 na kufunga magoli 201. Hiki ni kivuli ambacho Ronaldo kinamtesa sana hata pale alipoenda Serie A msimu wa 2018 na 19 hadi ule msimu wa 2020 na 21 na kucheza michezo 138 huku akifunga magoli 133. Ilikuwa ni mateso makubwa sana kwake, kwa maana alianza kuandamwa mno juu ya kiwango chake, na hii ni kwa sababu ya kile kivuli chake ambacho alikiacha kule Hispania, na kwa sasa yuko pale Man United. Amecheza michezo 29 huku akifunga magoli 15 pekee. Hii ni swala la kuzoeleka kwake, kwani Ronaldo alipokuwa pale Hispania katika michezo 29 alikuwa na uwezo wa kufunga magoli 20 na kuendelea. Na kwa Lionel Messi, yeye yupo katika wakati mgumu sana, licha ya kwamba anaongoza kwa asisti nyingi sana kunako Ligi 1 kule Ufaransa, akiwa na asisti 10 hadi sasa ndani ya michezo 16 katika Ligi 1. Lakini yule mchawi mweupe Lionel Messi pindi akiwa Spain pale na FC Barcelona katika msimu wa 2014 na 2015 hadi ule wa 2020 na 2021 alicheza michezo takriban 356 na kufunga magoli 363 huku akiasisti 98. Lakini kwa sasa pale PSG amecheza jumla ya michezo 23 na kufunga magoli 7 pekee. Hili ni suala la kuhuzunisha mno katika maisha ya Messi, kwani ndani ya michezo 23 pale Barca alikuwa Lionel Messi ambaye hashindwi kuwa na goli 20, lakini kwa sasa Messi amepinduka. Swali ambalo wengi wanajiuliza ni kwamba je, huu ndio mwisho wa utawala wa wafalme hawa wawili kwenye soka? Na je, ni nani atakuja kurithi ufalme ule walioonyesha ndani ya kipindi chote? Ni nani atakayeweza kufunga magoli 92 ndani ya msimu mmoja kama vile Lionel Messi alivyofanya mwaka 2012? Na je, ni nani atafanikiwa kuwa mchezaji bora na mfungaji bora katika ligi kubwa tatu duniani kama vile Cristiano Ronaldo amefanya akiwa England, Hispania pamoja na Italia? Haya ni maswali ambayo ukijiuliza unashindwa kupata majibu kabisa, na hata unajiuliza mtu kama Neymar ambaye alitazamiwa na wengi kuwa kama mrithi wa kiti hiki, naye anashindwa kukalia kabisa. Sasa ni nani ataweza? Ni Kylian Mbappe ama ni Kinda Pedri kutokea pale FC Barcelona ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana huku akiwa na umri mdogo kabisa na akifananisha uchezaji wake sawasawa na ule wa Lionel Messi. Basi mimi na wewe tusubiri tuone nani ataweza kuvaa viatu vyao. Lakini lejendari ngui sana ambaye alikuwa ni beki na kapteni wa FC Barcelona wakati huo, Carles Puyol, alisikika akiwakingia kifua na kuwatetea Lionel Messi na Cristiano Ronaldo akisema kuwa at the age of 13 many players you see them playing in China or even retire playing football, but for them Messi and Ronaldo they are still playing in big teams, and if they perform poor people blame about it, so this can tell you something about them. Akiwa na maana ya kwamba wachezaji wengi kwenye umri wa miaka 30 hukimbilia kucheza soka China na wengine hata kustaafu kabisa, lakini kwa Messi na Ronaldo bado tuendelee kuwaona katika timu kubwa na bado wakicheza vibaya watu hulalamika kuhusu kiwango chao. Basi hii kuna kitu cha kuambia kuhusu hao, akimaanisha Messi na Ronaldo bado ni wachezaji wakubwa sana na wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi na wewe tuzidi kusubiri kuona ni nani atakuja kuwa mrithi wa mikoba ya wafalme hao hapo baadaye, lakini kwa sasa bado hawajaisha, wapo sana tu. Mwandishi wako Hamis Muibu na kusoma nami Edward Mbaga.